Bado naendelea kukupa updates na kile kinachoendelea kwenye mahojiano baina ya mkuu wa usalama wa taifa nchini Marekani Kim Cheatle pamoja na wabunge wa taifa hilo. Sasa kwenye moja ya maswali ambayo wamemuuliza, imetoka taarifa kuhusiana na kilichopatikana kwenye simu ya kijana aliyefanya mashambulizi dhidi ya Donald Trump siku ya tarehe 13 Julai mwaka 2024. Kupitia uchunguzi ambao Secret Service waliofanya, wamegundua mambo kadhaa kwenye simu ya mtu huyo. Na kwenye video hii hapa nimepanga kukuletea mtiririko wa vitu ambavyo walivigundua vimetafutwa na ratiba nzima ya kijana huyo kabla hajafanya tukio. Inadaiwa kwamba siku ya tarehe 3 Julai mwaka 2024 ndio siku ambayo mkutano wa Trump ulitangazwa kufanyika huko Butler. Sasa tarehe 6, Thomas Crooks ambaye ndiye huyo aliyefanya mashambulizi alisechi mtandaoni ili kujua siku ambayo Trump atakuja katika eneo hilo. Siku ya tarehe 7 akaamua kwenda eneo la tukio na kuliangalia na kufanya ukaguzi wa hapa na pale. Siku ya tarehe 12 akaenda sehemu ya kufanyia mazoezi ya kulenga shabaha, yani gun range, na akafanya mazoezi huko ya kulenga shabaha. Siku ya tarehe 13 inadaiwa akaenda tena uwanjani na kukagua kagua kabla mkutano hujaanza. Kama unakumbuka kwamba siku ya tarehe 13 ndio siku ambayo mkutano huo uliweza kufanyika. Baada ya hapo akarudi nyumbani, akaenda mtandaoni na kutafuta lilipo duka la bunduki. Baada ya kulipata, inadaiwa kuwa kijana huyu akaenda na kununua risasi 16. Inadaiwa baada ya kununua risasi 16 akarudi nyumbani, akachukua bunduki ya baba yake ambayo imenunuliwa kihalali kabisa aina ya AR-15, kisha akaenda uwanjani. Inadaiwa lisali moja kabla ya Trump kupanda jukwani na kuanza kuongea, maofisa zaidi ya 20 wa polisi walimuona akiwa na rangefinder, yaani kitu kama darubini inayotumika ili mtu aweze kuona mbali na inatumika sana kwenye masuala ya kulenga shabaha. Na maofisa hao wa polisi wakawajulisha maofisa wa Secret Service, yani wa usalama wa taifa, na kuwatumia mpaka picha ya bwana Thomas Crooks. Licha ya taratibu hizo kutokea, bado hakuna hatua iliyochukuliwa. Inadaiwa pia katika simu ya kijana huyo walikuta ametafuta vitu kama vile vilipuzi bora zaidi. Na kama ulikuwa hujafahamu au hujasikia, ni kwamba baada ya kuweza kumshambulia kijana huyo walikuja kufuatilia na kukuta alikuwa na vilipuzi kwenye gari yake. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba alipanga kufanya mashambulizi ya risasi, lakini pia alitaka kusababisha mlipuko ili kuathiri watu wengi zaidi. Kwa hiyo kijana huyu kupitia simu yake imeonekana kwamba alitafuta neno vilipuzi bora na ndio hivyo akaenda kuvinunua. Licha ya hivyo alitafuta neno mass shooter, yani mtu anayefanya mashambulizi ya bunduki sehemu ya watu wengi, na katika simu yake walikuta picha ya mtu mmoja ambaye aliwahi kufanya tukio kama hilo. Lakini pia baada ya hapo walikuta ametafuta majina ya viongozi wakubwa wa serikali. Kwa hiyo inawezekana kwamba kijana huyu alipanga kufanya mashambulizi si moja tu kwa ajili ya Donald Trump, lakini pia alikuwa na mlolongo au alikuwa na mpango wa kufanya mashambulizi na watu wengine zaidi. Sasa taarifa hizi zote zinazidi kujenga hoja ya watu kwamba yawezekana ni wazi kabisa jambo hili lingeweza kuzuilika, lakini Secret Service walipuuzia taarifa kutoka kwa maofisa 20 wa polisi na wakasababisha tukio hilo likatokea ambalo pengine lingeweza kusababisha mauaji ya rais wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump. Kwa hiyo bado anaendelea kuhojiwa na tutaendelea kukupa updates kuhusiana na vitu ambavyo anaendelea kuulizwa na vile ambavyo anaendelea kuvijibu. Kwa hiyo usiache kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine.